COVID. Shule moja katika kaunti yaBaringo imetenga siku kuu ya utamaduni ambapo wanafunzi wataonyesha talanta zao na kuwaletea karibu na wasimamizi wa shule. Shule hiyo inatumai kuwa hatua hiyo itadhibiti visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi baada ya machafuko yaliyoshuhudiwa hivi majuzi shuleni katika maeneo kadhaa humu nchini.
Miezi ya hivi majuzi, nchi hii imekuwa ikikumbwa na msururu wa machafuko shuleni uliosababisha kutatizika kwa masomo na kuharibiwa kwa mali. Shule sasa zimebuni mbinu za aina yake za kuwapatanisha wanafunzi na wasimamizi wa shule na kutatua matatizo yanayowakabili. Ruth Kiptui Kasok, ambaye ni shule ya wasichana katika eneo la Baringo Kaskazini, imetenga siku ya wanafunzi kushiriki katika mashindano ya uchezaji densi, upikaji wa vyakula, nyimbo za kitamaduni, mashairi miongoni mwa shughuli nyingine. Kwenye mashindano ya mwaka huu, Adriana Gloria, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, aliibuka mshindi katika mashindano ya urembo, ushindi ambao utamwezesha kutuzwa ikiwa ni pamoja na kulipiwa karo na kununuliwa sare za shule.
It is a chance to showcase my talent, my passion, what is deep inside, just to remove it and show it to everyone, and to also show people that you can make it, you can do it, if you believe in yourself and if you also trust God.
Wasimamizi wa shule hiyo wamesema shughuli za aina hiyo zinatekeleza wajibu muhimu katika kukuza talanta huku zikiboresha uhusiano kati ya wanafunzi na walimu.
I don't think the girls of Ruth Kiptui Girls have any time to think about banning of the school, because we have also encouraged dialogue. I talk to them more than just giving instructions. I listen to them most of the time. And because of this confidence that has actually been created through such activities, they are able to come to my office. I encourage them to come to my office anytime, and they are able to talk to me.
It's a co-curricular activity that really helps the students to open up their minds, and they learn from other cultures as well, because there are diverse cultures in the school, students from different regions of the country.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.